Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
How was your Saturday, mtu wangu wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia. Queen of social media, kama kawaida yangu nikiibuka na kuletea kale ambayo huwezi kuipata popote isipokuwa hapa hapa ndani ya Public Media. Of course kuna story ambazo zilikuwa zikiendelea na bado zinaendelea kuhusiana na mwanamama Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady kuweza kurudiana na mzazi mwenzake baba watoto wake, namzungumzia Nasibu Abduli aka Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa kwamba Esma dada wa Diamond amefunguka. Amefunguka nini? Unaendelea kusikia kupitia hapa hapa Public Media. Stick around ukisikia ambacho amekisema Esma ambacho mimi nitaenda kukunukulia. Ni baada ya kuwepo kwa habari za hapa na pale kuhusiana na mwanamuziki Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz kurudiana ama kurudisha majeshi kwa mama watoto wake. Hapa namzungumzia Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady. Ukweli ni kwamba baada ya kusambaa kwa zile habari za kuwa kwamba Mondi anawasiliana na watoto wake, dada wa Mondi Esma Khan aka ESMA Platnumz amefunguka kuwa familia yao haina tatizo. Esma amesema kuwa familia yao haina tatizo siku zote, hasa linapokuja swala la watoto, maana watoto ndio wanakuza familia. Hata linapokuja basi swala la wazazi kuweza kugombana na kupatana pia ni jambo la heri, na mwanamke ata kakuwa na kaka yake, yeye anaweza tu kumsapoti. Sisi familia yetu haina tatizo, hasa katika swala la damu yetu. Hata wazazi wakigombana na kurudiana ni jambo zuri tu, japo mi si msemaji wa Diamond, ila kama dada yake na sapoti mwanamke atakayechagua kuwa naye na sapoti furaha yake pia. Hayo basi aliyasikika akiyasema dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma ambaye pia yeye ni mama wa watoto wawili, namzungumzia Taraji pamoja na mwanae Teia. Of course story ndo zimeibuka hiyo ikiwa ni mara baada ya ukimya wa muda mrefu katika wazazi hao wawili, namzungumzia Zari pamoja na Diamond, ambapo walikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, ni miaka 2 na miezi kadhaa, ambapo ilikuwa ni tangu basi Valentine Day fulani hivi ambayo jeusi lilitembea, basi hapo yakaweza kutokea mengi sana, ikawa wame break up katika mahusiano yao. Japokuwa kulikuwa kuna mawasiliano, Diamond anaenda kwa watoto wake South Africa. Tuliona pia aliweza kusherehekea birthday ya Nillan ya miaka 2 kwa uzuri kabisa. Timu nzima ya Wasafi ilienda, lakini baadaye pia ikaja kuzimika zii kama taa vile yani. Na mawasiliano yakakata kabisa, wakaanza kuchambana kwenye mitandao, kwenye interviews mbalimbali. Lakini juzi kati basi tunaona wawili hao mahusiano yamekuwa vizuri, na tunaambiwa kwamba Zari anatakiwa kutua nchini pamoja na watoto na mapokezi yatakuwa sio ya nchini, mapokezi ya kizazi sana. Inangojewa tu corona ipite, mipaka ifunguliwe, waweze kuja kutua nchini, na usishangae ukaambiwa kwamba wamefunga ndoa. Basi mimi nikwambie ni kitu cha kawaida sana. Najua wengi wana bless couple hiyo, wengi wanatamani iweze kurejesha majeshi. Ukitazama wana watoto wawili, mimi nadhani pia ni sahihi kama ambavyo watu wengi wanaweza kumkubali na sababu mbalimbali tumeziona. Tunaona wadau wa karibu na Diamond Platnumz kama kina Juma Lokole wakianza kumposti Zari na mambo mengine kama hayo. Mjini kuna mambo, endelea kustick around na sisi ili kujua mwendelezo wa vitu vikali kama hivi kutokea Usafini, kutokea kwa Diamond Platnumz na familia yake. Vyote hivyo utakuwa unavisikia na nitakupenyezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, Queen of Social Media. Nikwambie tu dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, ila usisahau tu kusubscribe mtu wangu, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini cha msingi na cha muhimu ukishare, ukiacha maoni yako pia utakuwa umetisha ile mbaya. Endelea kustick around na sisi, wacha nitie nukta. Unaambiwa hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter. I'm out.